TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu mpendwa Muislam katika Rais TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara inakuletea vipindi vyetu, vipindi vya kutambulisha Uislamu na kujulikanisha Uislamu uliokuwa sahihi, Uislamu ambao unafuata Qur'ani na Sunna kunako ufahamu uliokuwa mzuri wa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ili ufikie kupata vipindi vyetu ni lazima kwako wewe kufuata utaratibu na maelekezo ambayo utakayoelekezwa, na kila utakapoelekezwa na ukafuata utaratibu huo, bila shaka utakuwa unavipata vipindi vyetu kwa haraka sana. Ndugu mpendwa Muislam, karibu mara nyingine katika kipindi chako, kipindi ambacho kinakupa historia iliyokuwa sahihi, historia ya mwanzo wa Uislamu, gisi mtume alivyoupata Uislamu na akauzagaza, na yale yaliyompata katika kuizagaza dini ambayo aliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia unapata taarifa kunako maelekezo ya maswahaba yaliyowapata pindi walipo ukubali Uislamu mara ya kwanza. Ndugu yangu Muislam, miongoni mwa wale waliopata matatizo makubwa sana katika Uislamu alikuwa ni Bilal ibn Rabah. Na bila shaka ndugu yangu Muislam, tumekwisha jaribu kumsoma na kuona matatizo na shida ambazo alizozipata mpaka akafika kuokolewa, akafika kununuliwa, akafika kutolewa huru na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhum ajma'in. Na leo ndugu yangu Muislam, tutamsoma mtu wa pili ambaye aliyeadhibiwa na akapata shida na akapata misukosuko kwa ajili ya dini hii tukufu ya Uislamu. Ndugu Muislam, mshukuru Allah kwa kuona umekuwa Muislam. Mshukuru Allah kwa kuona umeupata Uislamu. Uislamu ni neema isiyokuwa na mfano. Uislamu ni baraka zisizokuwa na mfano. Allah tabaraka wa taala anazungumza, anasema, waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu kwa yale ambayo yaliyomo ndani yake, kwa yale makubwa na yale madogo na yale mazito ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya Uislamu. Na kama mtaufuata huyo Uislamu, bila shaka nanyi pia mtayapata yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya Uislamu. Uislamu huu ndugu yangu Muislam ni neema ambayo isiyokuwa na mfano. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu mara nyingi katika maisha yake alikuwa akipenda kumshukuru Allah akisema, alhamdulillahi alladhi an'amna ni'mal islam. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye katuneemesha neema ya Uislamu. Walaula alislam, na kama usingelikuwa Uislamu tusingelikuwa watukufu, tusingelikuwa wastaarabu, tungelikuwa wema, tusingelikuwa wenye nidhamu, tusingelikuwa wenye usafi. Uislamu ni dini ambayo iliyempangilia mwanadamu maisha yake.
Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumtoa mwanadamu ndani ya shimo na kumuweka hadharani. Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumtakasa mwanadamu. Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumuonesha mwanadamu kizuri na kumuonesha mwanadamu kibaya. Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumfunza mwanadamu ustaarabu, kujua hiki ni hiki kinafaa, hiki hakifai, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Lakini ndugu yangu, la kutambua na kuelewa ni kwamba huko mwanzo wa Uislamu wale walianza kuupata Uislamu na wakauamini Uislamu walipata matatizo makubwa sana, kwa sababu Uislamu mwanzo ilionekana kwamba ni kitu kigeni sana, ilionekana kwamba ni kitu kizito sana, yale mazoea watu waliokuwa nayo, na Uislamu kaja ukatoa mazoea, ukaja ukaleta mfumo wake na maelekezo. Kwa hivyo kwa baadhi ya wengine ilionekana kuwa ni kikwazo ambacho kilichokuwa kikubwa, na wale waliokubali haraka sana walipata misukosuko, wakapata mabalaa, wakapata mitihani, lakini wakaendelea katika Uislamu wao. Ndiyo maana mimi na wewe leo tumejaaliwa kuupata Uislamu. Tuwatakie radhi, tuwatakie dua, tuwatakie rehma kunako yale mambo ambayo waliokuwa wakiyafanya. Qur'ani nasema wa minhum man yaqulu rabbana, na miongoni mwa watu wema, watu wazuri ni wale ambao katika kuomba dua zao huwa wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamehe makosa yetu na uwasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wale ndugu zetu, wale maswahaba wa mwanzo, wale muhajirina wal ansar, wale waislamu wa mwanzo ambao walijaaliwa kuwa Waislamu, walipambana na mambo mengi, walipambana na mazito, wengine nafsi zao zikatoka, wengine vya kwao vikapotea, wengine wakahama miji yao, wengine wakafanyiwa vitimbi aina mbalimbali, sababu ya neema hii ya Uislamu na sababu ya kuufuata Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, katika ratiba yetu leo tunamchukua mwingine ambaye aliyeadhibiwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa mimman udhiba fillah, na miongoni mwa wale walioadhibiwa kwa ajili ya Allah, wakaadhibiwa kwa sababu ya kumuamini Allah na kumuamini Muhammad na kuukubali Uislamu na kufuata ratiba za Uislamu na maelekezo ya Uislamu, imraatun tusamma Zanira, ni mwanamama, Mwenyezi Mungu amridhie. Mama huyu alikuwa ni mama anayeitwa jina lake Zanira. Mama huyu jina lake aliitwa Zanira. Huyu mama baada ya kupata maelekezo na kupata mafundisho na kupata ujumbe aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, faamanat, bila shaka aliamini, akamuamini Allah tabaraka wa taala, na akamuamini Mtume kuwa ni mtume wa Allah, na akauamini Uislamu kuwa ndio muongozo na ndiyo dini. Yaliyotokea, udhibat fillahi hatta umiyat, aliadhibiwa mama huyu aliadhibiwa kwa sababu ya kumwamini Allah. Mama huyu aliadhibiwa kwa sababu ya kumwamini Mtume. Mama huyu aliadhibiwa kwa sababu ya kuufuata Uislamu, kwa ukali wa adhabu aliyoadhibiwa mpaka macho yake yakawa kipofu. Mama alikuwa naona, lakini kwa ukali wa adhabu, kwa ukali wa kipigo alichokuwa anapigwa, kwa ukali wa vitisho alivyokuwa anafanyiwa, kwa ukali wa namna adhabu mbalimbali aliyokuwa analetewa, mama mpaka akafikia kuwa kipofu. Zaniratu radhiyallahu anha, mama huyu Zanira, Mwenyezi Mungu amridhie, aliadhibiwa, akapata shida, akapata misukosuko, akapata mabalaa, na yote haya alifanyiwa ili aukane Uislamu, aabudu masanamu, aepukane na maelekezo ya Mtume, aache kumuamini Mtume.
Falam yazidaha dhalika illa imanan, na adhabu hiyo aliyokuwa anaadhibiwa haikumzidishia jambo lolote isipokuwa ilimzidishia imani ya kuendelea kumwabudu Allah na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Watazame masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu awaridhie na wao pia wamridhie Allah, na Allah pia amekwisha waridhia. Sisi tunawatakia rehma, Mwenyezi Mungu awaridhie na wao pia wamemridhia Allah na Allah amewaridhia. Hawa sio watu wa kawaida, hawakuwa watu wa kawaida. Wanapewa kipigo, wanapewa adhabu, wanaanikwa kwenye jua, wanafanyiwa vitu aina mbalimbali, mali zao zinaporwa. Badala ya kukatika nguvu, ndiyo nguvu zinazidi. Leo Muislamu akisakamwa kidogo kwa ajili ya dini na msimamo aliokuwa nao anafika anauacha. Leo Muislamu akitishwa tu, kama alikuwa na ndevu, akienda kuomba kazi akaambiwa usiponyoa ndevu basi kazi unanyimwa, pale pale ananyoa ndevu. Muislamu wa leo anatishwa kidogo, wewe ni mtu unavaa kisuna, hayo mambo ya suna suna hapa usileti, na ukiyaleta unafukuzwa kazi. Pale pale mtu anafika anabadilika kwa dakika. Alikuwa anavaa kisuna, alikuwa anavaa kisheria, unamuona mtu anabadilika. Kama ni mwanaume anaanza kuvaa suruali na ziburuta emo, kama ni mwanamke alikuwa anavaa hijabu, kama ni mwanamke alikuwa anavaa shariati, kwa sababu tu ya dunia, kwa sababu ya kutishwa. Pale pale unafika unamuona anabadilika. Mama anaanza kuvaa mavazi ya Kiyahudi, mama anaanza kuvaa mavazi ya Kinaswara. Dada unamuona barabarani, nywele alikuwa anajitandia, mara zinakuwa wazi, alikuwa anavaa kisheria, sheria yote anatoa. Ukimuuliza anakwambia ni masharti niliyopewa kazini. Unaona maisha ya leo yalivyo. Ebu watazame maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao hawakutishwa, wao wameadhibiwa. Wewe unatishwa, wewe unatishwa. Kutishwa tu unafika unavua Uislamu wako wote uliokuwa nao. Kutishwa tu unafika unavua itikadi yote uliokuwa nayo. Ulikuwa na itikadi nzuri ya Kiislamu, sababu ya kukutisha mambo ya kidunia ambao ni kazi ambayo kama Allah amekuandikia utaipata, sio lazima utumike hapo hapo, na sehemu nyingine unaweza ukatumika. Wengine wanatishwa bwana, hapa mambo ya kuswali swali hakuna, Muislamu anaacha kusali. Sababu ya nini? Ya mambo ya dunia. Lakini maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachomwa, wanafanyiwa mambo aina mbalimbali. Adhabu hizo haziwazidishi chochote isipokuwa kumwamini Allah tabaraka wa taala. Mmojawapo ni huyu mama Zanira radhiyallahu anha. Huyu mama Zanira kaadhibiwa, akapewa adhabu aina mbalimbali, kwa ukali wa adhabu na shida ya adhabu na uzito wa adhabu, mpaka mama macho yake yakapofoka, akawa haoni, wakati mwanzo alikuwa anaona. Wala adhabu hii haikumzidishia lolote isipokuwa ilimpa ithbat na ikampatia nguvu na ikampatia uimara wa kuendelea kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kuendelea kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuendelea kufuata maelekezo ya Uislamu. Wakana Abu Jahalin alaihi laana, na kipindi hicho anachoadhibiwa Zaniratu radhiyallahu anha, kipindi anachoadhibiwa basi alikuwa huyu mjinga huyu, alikuwa huyu jamaa Abu Jahali alaihi laana, alikuwa akiyatoa maneno machafu, akiyatoa maneno makali kama kumkebehi na kumnyanyasa na kumfanyia mambo aina mbalimbali, akisema maneno yanayotoka ndani ya kinywa ambayo Qur'ani imeyanukuu na yataendelea kusomwa mpaka siku ya Kiyama. Alikuwa akisema huyu bwana, Mwenyezi Mungu amlani, ala taajabuna lihaulai wa atba'ihim law kana ma ata bihi Muhammadin khairan ma sabaquna ilayhi. Haya yalikuwa ni maneno ya kebehi, yalikuwa ni maneno ya zarau, kuwadharau Waislamu wa mwanzo.
Kwa sababu katika ile idadi ya wale Waislamu waliosilimu mwanzo, miongoni mwao palikuwa wanani? Miongoni mwao palikuwa watumwa, miongoni mwao palikuwa mafakiri, miongoni mwao palikuwa wamaskini, miongoni mwao palikuwa watu wadhaifu, wale wadogo wadogo wa Maka, alafu vile vigogo vigogo vile ambavyo kuelewa kwao ni kugumu, vijeuri, kwa sababu mara nyingi sana utakuta utawala unaleta dharau, utawala unaleta kiburi. Utakuta leo watu wenye mali wanakuwa na dharau, wanakuwa na kiburi. Wale watu alwatani utakuta mara nyingi wanakuwa na dharau, wanakuwa na kiburi. Wao kuwafikishia haki na kuipokea inakuwa ni vigumu. Nadhani leo hata ukiangalia katika jamii zetu tulizokuwa nazo, sio rahisi wale utakayewaona wana vyeo vyao kuambia waelewe haraka au wasikie. Utaona wanaanza ugararizi, wengine utawaona wakaidi, wengine utawaona wajeuri, sawa na vyeo walivyokuwa navyo, sawa na utawala waliokuwa nao, sawa na umaarufu waliokuwa nao. Kwa hivyo na wale watu wa Maka walikuwa na tabia kama vile hizo hizo. Kwa hivyo leo ukiwatazama wabaya wa zama zile za Bwana Mtume na wabaya wa kileo, utaona hawatofautiani, wote ni aina moja. Leo anapotokea dai, anawalingania watu, anawaelekeza watu, utaona wanamkebei, utaona wanamkejeli, utaona wanamfanyia istizai, wanaonesha kwamba yeye hafai wala hafanyi lolote. Hata zama za Bwana Mtume ndivyo yalivyokuwa. Kwa hivyo huyu jamaa Abu Jahali mara nyingi alikuwa akiwakebei maswahaba wa Bwana Mtume, mara nyingi alikuwa akiwatunga vidole, mara nyingi alikuwa akijifaharisha akiwaambia wakubwa wenziwe, anasema ataajabuna lihaulai wa atbaihim, je, mwaonaje ajabu kwa hawa na wafasi zao eh? Lau kana ma ata bihi Muhammadin khairan, lao kama yale aliyoyaleta Muhammad yangelikuwa ni ya kheri, yale aliyokuja nayo Muhammad yangelikuwa ni ya kheri, ma sabakuna ilaihi, wao wasingelitutangulia sisi, lakini tumeyatazama tukaona kwamba hayafai. Kheri gani ambayo Zanira anaweza katutangulia kwayo? Zanira anakamatwa kama mtumwa, na kweli alikuwa mtumwa, alikuwa fakiri, alikuwa maskini katika maisha ya hapa duniani, lakini mbele ya Allah atakuwa mwenye hadhi, atakuwa mwenye heshima, atakuwa na mwenye cheo kwa sababu ya Uislamu. Uislamu ulikuja kumnyanyua mtumwa, Uislamu kamdhalilisha Abu Jahali. Uislamu ulikuja kumpa heshima mtumwa, Uislamu kaja ukamuweka chini yule ambaye aliyejidai, ujidai wake ukawa ukampeleka mpaka nje ya imani. Kwa hivyo Abu Jahali huyu anamtunga kidole Zanira na anawatunga maswahaba wengine akisema, nyinyi wapumbafu, hamna akili, nyinyi ni wajinga. Kama haya aliyokuja nayo Muhammad yangelikuwa ni ya kheri, basi nyinyi msingelitangulia. Wewe Zanira unaweza ukatutangulia katika mambo ya kheri, wakati sisi tuna elimu zaidi yako, wakati sisi tuna macho zaidi yako, wakati sisi tunaona zaidi yako, wakati sisi tuna mali na tuna utawala. Kwa hivyo kama unaona tumepuuzia hiyo dini, ni kwa sababu tumekwishaona kwamba hamna ukweli. Lakini wewe fakiri, maskini, mtumwa, unakubali kuwacha matakwa ya masanamu na kuabudu masanamu, unafuata huyo Muhammad, utaadhibiwa mpaka kufa. Zanira aliendelea na msimamo wa kumwamini Allah tabaraka wa taala mpaka kufika kunako siku yake ya mwisho. Haya maneno aliyoyasema Abu Jahali alayhi lana, Allah tabaraka wa taala aliyanukuu ndani ya Qur'ani. Allah kateremsha katika Suratul Ahqaf aya ya 11. Allah anasema maneno haya yataendelea kusomwa, na kila yanapokuwa yanasomwa analaaniwa Abu Jahali, na Abu Jahali anapewa adhabu sawa na mdomo wake uliokuwa mbaya, na kuwaangamiza na kuwadidimiza na kuwakebehi Waislamu.
Allah tabaraka wa taala kasema, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, na wakasema wale waliokufuru wakiwaambia wale walioamini, kama kuwakebehi na kuwachezea sheri na kuwadharau na kuona kwamba hawafai, lau kana khairan ma sabaquna ilaihi, lao kama ingelikuwa ni kheri hayo aliyokuja nayo Muhammadi, basi nyinyi msingelitutangulia, msingelitutangulia. Subhanallah. Haya ambayo wanayoyasema wanasema kwa kuwatunga kidole na kujinyanyua na kujiweka juu. Wa idh lam yahtadu bihi, na pindi walipoletewa hayo yalipoteremka, mtume alipokuja ambaye ni mtoto ambaye alizaliwa mikononi mwao akakuwia mikononi mwao, alipoleta hizo kheri na huyo muongozo, walikosa kuufuata, walikosa wao, lakini wale wengine wakaupokea. Subhanallah. Na walipokuwa wakilinganiwa, fasayaquluna hadha ifkun qadim, walipokuwa wakilinganiwa, walipokuwa wakielekezwa, walipokuwa wakiambiwa, walikuwa wanarudisha wanasema hadha ifkun qadim, huyu ni uzushi wa watu wa zamani. Haya siyo mambo ya kufuata, haya ni mambo yamekwisha pitwa na wakati. Haya yamesemwa na washirikina wa zama za Bwana Mtume, na leo yanasemwa na washirikina wa kileo wanapolinganiwa, wanapoelekezwa, wanapoonywa, wanapofahamishwa, wanasema nini? Asatirul awwalin, hayo ni maneno ya watu wa mwanzo kabisa. Ifkun qadim, huyo ni uzushi kabisa wa zamani, yamekwisha pitwa na wakati. Hayo mambo hayafai wala hakuna maana ya kuyafuata. Nadhani kwamba mifano iko wazi. Waislamu wanapoelekezwa kuvaa kisheria, wanawake wavae kisheria, unamkuta mtu anakuja anamkebea yule mwenye kuvaa hayo mavazi, ameshapitwa na wakati, ni mavazi ya zamani. Unamkuta leo mtu analinganiwa baba wa Kiislamu, wewe baba wa Kiislamu, fuata mafunzo ya Uislamu. Uislamu unasema fuga ndevu, Uislamu unasema vaa kisuna, Uislamu unasema acha kuburuza nguo, Uislamu unasema chunga haki yako, chunga mwili wako. Unamkuta mtu anakuja anayapuuza, mtu anakuja anayadharau, anakwambia amekwisha pitwa na wakati. Leo Muislamu anakuja mlinganiza na walingania watu, jameni, tufate maelekezo ya Qur'ani, tufate maelekezo ya Sunna, kunako ufahamu uliokuwa mzuri wa maswahaba. Unamkuta mtu anakuja anaambia achana na hayo, yamekwisha pitwa na wakati. Leo ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Leo mtu macho yake anaangalia Marekani, macho yake anaangalia kwa Mayahudi, macho yake anaangalia kwa Manaswara. Ndugu yangu Muislamu, yale yale yaliyokuwa kule kwa Bwana Mtume na ndiyo haya haya leo yapo. Kwa hivyo Abu Jahali mfano wake wapo, watu waovu waliyemsumbua Mtume mfano wao wapo, wale waliokuwa wakaidi wa ule wakati na leo wapo. Sasa hawa wajeuri na wakaidi wasipojirudi na wakamtambua Mola wao na wakafuata haki na wakakaa na dharau, wakakaa na kiburi, wakakaa na jeuri, kwa sababu ya yale waliokuwa nayo, kwa sababu ya milki walizokuwa nazo, kwa sababu ya mali walizokuwa nazo, kwa sababu ya wao kujifanya kwamba ndio alwatani wa ndani ya mji, basi wasubiri. Fatarabasu, basi wakae wasubiri, ipo siku watakutana na Mola wao. Hii dini ina mwenye nayo, hii dini ina mwanzilishi. Mwanzilishi wa dini hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye dini hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye ulimwengu huu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye viumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliyeweka sheria ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unayeelekezwa, fuata sheria za Allah, unakataa kuzifuata kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo, subiri, ipo siku itafikia, siku ambayo utake usitaki utakutana nayo. Kwa karibu utakutana nayo, kwa mbali utakutana nayo, kwa kheri utakutana nayo, kwa shari utakutana nayo. Siku hiyo ndiyo siku ambayo masuala yote utakayoulizwa utamjibu Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, ikumbuke kwamba kuna siku ambayo masuala matatu hautoyaruka. Man rabbuka, Mola wako ni nani? Ipo siku utaulizwa, wewe unaishi nje ya mamlaka ya Allah, utaulizwa man rabbuka, Mola wako ni nani? Jambo la pili, ipo siku utaulizwa waman nabiyuka, na mtume wako ni nani? Ulipoishi duniani ulifata maelekezo ya nani? Ulifuata utaratibu wa nani? Ulifuata ushauri wa nani? Ipo siku utaulizwa. Kebei, zarau, fanya unayoyataka, mashauri ya Uislamu unayadharau, lakini kumbuka, ipo siku ikifika utaulizwa, na ukishindwa kujibu, elewa kwamba matunda ya wewe kutokujibu utayapata. Na usisahau kuna suala la tatu ambalo utakaloulizwa. Wewe baba wa Kiislamu, wewe mama wa Kiislamu, wewe kijana wa Kiislamu, aidha dada wa Kiislamu, unashauriwa fata Uislamu wako, fata maelekezo ya Uislamu, fata utaratibu wa Uislamu. Unaupatia nyongo, unadharau, wewe maisha yako yote ni kumfata Myahudi, ni kumfata Mnaswara. Lakini kumbuka kwamba ipo siku utaulizwa suala la tatu, wama dinuka, na ulipokuwa duniani uliishi kwa utaratibu wa dini gani? Uliishi kwa mazingira ya dini gani? Utaulizwa na utajibu. Ukijibu vibaya utapata malipo, na ukijibu vizuri utapata malipo. Kwa haya masuala matatu ni masuala ambayo kila mwanadamu ataulizwa na atajibu sawa alivyokuwa anaishi duniani. Yule ambaye aliyemuamini Allah atakapoulizwa man rabbuka, atasema rabbi Allah, Allah wangu ni Allah, Bwana wangu ni Allah, kwa sababu maisha yote ya duniani aliishi chini ya mamlaka ya Allah, akaishi chini ya utaratibu wa Allah, akawa ni mwenye kufuata Qur'ani, akawa ni mwenye kufuata maelekezo ya Qur'an. Kwa hivyo atajibu bila tatizo lolote. Ama yule ambaye aliyokuwa nje ya Qur'ani, akawa nje ya utaratibu wa Allah, swala hili kwake litakuwa ligumu. Pili, ataulizwa mwanadamu, waman nabiyuka, na mtume wako ni nani? Yule ambaye katika maisha yake alikuwa ni mfuasi wa mtume, alikuwa ni mwanafunzi wa mtume, alifata maelekezo ya mtume, akaishi kama mtume alivyofundisha, akala sawa na mtume alivyofundisha, kuvaa kwake, kutembea kwake, kuoa kwake, kuzika kwake, kuishi kwake na jamaa na majirani, akaishi sambamba na maelekezo ya bwana mtume. Atakapoulizwa waman nabiyuka, mtume wako ni nani, atakuwa haraka sana kujibu, kwa sababu aliishi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuishi na bwana mtume ni kufata maelekezo ya mtume, ni kufata mafundisho ya mtume. Kwa hivyo yule aliyokuwa karibu na mafundisho ya mtume, mambo yake yote akawa anayafanya kwa kuangalia maelekezo ya mtume, huyu atakuwa ni haraka sana kujibu. Ama yule aliyekuwa mbali na mafundisho ya mtume, yeye maisha yake yote alikuwa ni kuangalia wale watu Mayahudi, wale wa huku na huku, yeye ndio kaweka, yeye Qur'ani hataki, yeye sunna hataki, kujibu kwake itakuwa ni vigumu. Na suala la tatu ambalo atakaloulizwa mwanadamu mwisho kabisa, ataulizwa wama dinuka, na katika maisha ulifuata dini gani? Aliyejipamba na Uislamu, aliyeridhia Uislamu kuwa ndio dini yake, akafata mafundisho ya Uislamu popote pale alipokuwa, akaheshimu Uislamu, akauheshimisha Uislamu, akautetea Uislamu, akajipamba na tabia za Uislamu, basi itakuwa ni haraka sana kujibu dini ya Islam, dini yangu ni Uislamu. Lakini yule aliyokuwa mbali na Uislamu, Maisha yake yaliyokuwa mbali na Uislamu? Jibu hili kulijibu itakuwa ni vigumu, na haya yote yatatokana na jinsi ulivyoupokea Uislamu wako kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, maswahaba walipata matatizo, maswahaba wakapata shida, maswahaba wakapata magumu. Mwenyezi Mungu awaridhie. Na pia na sisi pia tunachofundishwa na tunachofahamishwa na sisi, ikiwa tutapata mtikisiko katika hii dini, basi tusubiri kama walivyosubiri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tumemsoma mama yetu mpendwa, Mwenyezi Mungu amridhie, amlipe sawa na subra aliyokuwa nayo Mama Zanira, kwa wema na subra na nguvu alizokuwa nazo na imara na uimara aliyokuwa nao katika kuimeza na kushikilia shahada yake mpaka akafa nayo na akakubali kuadhibiwa, wala shahada hakuitema wala shahada hakuitupa. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe moyo, tuwe na moyo kama hawa maswahaba. Endelea kufuata Rais TV Nurul Islam. Mara kwa mara utakapokuwa unaelekezwa, uwe unajaribu kuwa unaelekea. Tukutane mara nyingine katika vipindi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.